Umeniumiza eh? I'm gonna do that. Ona, do you know how much I spend on this? You guys don't care. Enjoy. Mugake kwacha, bidhima tutakosana vibaya imagine.
But you knew, you knew she
Don't make me Unamtoa nini? Mtoa kwa wangu.
No, nani Spirit, Spirit,
Oya, mali
Unataka
Spirit,
safi, unataka control live ama niende?
kumtoa? Mtoa kwa wangu kazia takataka ya mtu.
Spirit. Goja, Spirit, Spirit.
Oya, tulia oya, tulia oya,
Remove her from my fucking house.
Wait,
tulia,
I won't
Spirit.
tulia.
talk.
Spirit, I'm going to drop
Tulia,
Sitaongea kama utamfuck.
you.
Mi hata kupakiana mbora yako kupakiana kwa nyumba yangu.
tulia, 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 tulia. Tulia,
I won't.
Spirit, Spirit,
oya, oya, tulia, tulia.
Mimi nyamaza.
Spirit, can I talk to you?
No.
Spirit, Ona, we are having a conversation.
Tulia. Quiet. Tulia.
Allow a conversation to go on. Aya, mumute tu hivyo vile umemute.
Aya, kwani sema.
Haya, mali safi. Sasa number one, Liz is morning, naomba mtoe Liz kwa hii drama yote ya mimi na Spirit, okay?
Mimi sikuwa Mama Liz.
Liz is morning. Wewe usiongee chokora hapa.
Ah, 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 ah.
Mi sikuwa Mama Liz.
Mali safi, manage this guy.
Kwani Collo kweli ni ukweli unajuana na yeye?
Tulia kwanza Diana Rose. Sawa sawa. Mali safi.
I'm not fucking.
Huyu msichana anasema alinunulia mpaka Kolosi.
Sawa sawa. Haya, so Liz is morning, mtoe Liz.
Mimi nilikuwa nafikiria ni mchezo wajuani.
Diana Rose tulia kidogo. Tulia kidogo.
Dada Rosa, hebu
Haya.
Don't take my money to keep your baby mama,
nyamaza tusikie eh.
Mutoe, mutoe, mutoe Liz, mutoe Liz kwa hii maneno yote.
bro. What the fuck? You don't take my money.
Liz is morning ya kwanza. Ya pili, Spirit, you know where to find me.
Ah.
Before hata Amon, ulikuwa unamfuck kwa nyumba yangu.
That is all. You know where to find me. Full stop. Mali safi, nimemaliza hiyo chai yote.
I'm not finding you, bro. Mi aki oye oye aki oye. Mali safi nasikika. Oye mnisikie nasikika. I don't want anything
Tunakusikia.
We
from you guys.
Please, hebu nyamaza.
Spirit,
Spirit, hebu nyamaza kidogo please.
I don't want anything from you guys.
To handle this issue.
Spirit, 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 unanisikia?
Mimi naitwa Dela bwana. Niteni Amaya, Amaya.
Okay, okay.
Aya, Dela, Dela, aya Dela.
Dela,
Spirit ni spirit mbaya bwana, imeingia kwa calling.
sawa.
Spirit mbaya.
Dela, Dela, unatusikia?
Yeah. Au nakusikia.
If umekuwa ukifuatilia historia ya Collo na huyu Sprite wake, sijui ni Sprite ama ni Spirit wake, huyu mama wake. Rule number one kwa maisha yako ni usiwahi tamani kukua like someone else. Usiwahi compare your life. Okay? When mwanamke you are married, usiwahi compare mwanaume wako na these people you see on social media. When ni msichana, usiwahi taka kukua kama anybody you see on media. Usiwahi jicompare na wao because panao mnajua kazi wanafanyanga hawa watu. Kuwekwa, kuwekana, kuenda kukulishwa mafi Kilimani, masimu tu kufunguliwa, yani hizo dirty jobs, ma OnlyFans, hizo ndo vitu hawa watu wanafanya. And you are there wishing to be like, oh, bwanangu si angekuwa na gari kama Collo. Hey, Collo nyumba yake ni safi hadi ameweka friji sijui. Saa hii ameenda kuchotwa. Ameaibishwa. Umeona aibu zenye huyu kijana amefanyiwa. Kisa na maana kuwekwa. Kisa na maana kuwekwa, akafanyiwa aibu zenye hata hazihesabiki. Juu tu ya kuwekwa. And you are there wishing sijui life kama ya fulani, life kama ya fulani. Wanawake wanaenda huko, hawa TikTokers mnaona huko wakubwa wakubwa, wanaenda wanakulishwa. Some of them they don't sleep. Wako very hardworking. Ikifika ni masaa ya usiku, Kilimani kukulishwa mafi sijui nini, and you are wishing to be like them, comparing your life to them. Hizi ndizo maibu zenye wanafanyishwa eh? Kina Collo, ma male version of Kanini, wako wengi sana, wako wengi sana. And as a man, rule number one bwana, be hardworking, work hard for whatever you want. Mwanaume usitake kuwekwa, mwanaume usitake kuwekwa. Although nowadays kuna wanaume wengi sana wameamua kukuwa wanawake. Unaona? Unapata mwanaume ni huyu anatumiwa, hata unaweza pata huyu anawekwa na mumama, upande mwingine anatumika masimu tu. Mulisikiza show ilikuwa kwa Obinna jana akiwa na Johnny. Ma politicians hawapendi mavajai, hawapendi, wanatumia watu kama hawa. Hawapendi. Na wakipata msichana wanaenda tu na huko kwingine, mlango wa pili, back door, wanaenda na huko, wanakutumia, wanakutumia, wanakutumia pesa kidogo kidogo, unaenda kwa mwingine unasanyasanya haba na haba na haba, ujaza kibaba, unakuja kuringia watu kwa social media. Alafu kuna wewe unafanya kazi sijui unalipwa salary ya sijui 20,000 unajidharau eh? Uko Uarabuni unajiona wewe hata haufai, haufai hata kidogo. Life ya mwenzako usitamani hata kidogo.
Imagine sitting like this and then someone anapump, anapunch kwa mlango yako, anakuja kuchota vitu alikununulia na maaskari. Just because there's a man who refused to work. Eh? Usiwai tamani life ya mtu liwe liwalo bwana, usiwai tamani. Nisikize kwa makini, usiwai tamani. People huku nje, watu huku nje wanafanya dirty, dirty things to get money. These people, some of them hata wana regret whatever they are doing, but kazi ingine hakunanga kuquit once umeingia. Quitting inakuwa very hard due to maybe threats. Ni kama ile ana huko Dubai. Once umepeleka huko kujiuza ni hivyo, hadi sijui ulipe pesa ngapi. Ukijaribu kutoka kidogo unasukuma kwa kibuilding, unangenya. Unaenda Sayuni. Hizo vitu zinafanyika hata huku Kenya. Mtu umesign contract ya kwenda Kilimani, we kila siku tu ukuli chakula mingi juu unaenda kukula mafi. Unakula tu kila kidogo kidogo juu unaenda pale ukulishwe mafi. And those are the kind of people kwanza wanadharau wingi watu wako Uarabuni kama kitu ingine. Yetu watu wako Uarabuni wanapata only money, pesa safi. Umefanyia end month, daily, daily, daily umeamuka. Some of these people mnaona huku wanachoka hata kuliko venye watu wa Uarabuni wanachoka hata msimu wa Ramadhani. Kazi ya usiku sometimes inachokesha the kind of shit wanafanya. And you are wishing to be like them. You are wishing to be like them. Hewo, hewo. Usiwe wish kukua like anybody. Be proud of who you are. Be proud of whatever you are doing to get money. Morali tu umeondokea tu aibu ndogo ndogo kama hizo mtu anafanyiwa surely.
I'm a bad person, right? Hmm? Naona vile mmeleta watu wa TikTok wale, mimi hakuna kitu mtaniambia na watukana na mtaniambia kenye ni changu bwana.
Ongea tu pole pole.
Na hakuna tunaongea.
Na nikapata No, ako na right, wacha aongee.
If he wanted us to talk, if he wanted us to talk.
Yaani Wenye wanalala hapa, yani unajua sasa hiyo ni Wacha tu aongee.
Kwanza unaona kitu unanikasirisha kazi yoyote. Wewe nilikukujia na uzuri.
Sasa
Nilikupigia kwanza, wewe ni mbaya.
Hata ukisema
This is the caretaker.
mwenye ulilipa ama
Nilimlipa, I didn't pay anything.
kulipa nyumba juu. So unajua kama unasema alikuwa
Nisije mlipa na mlipa. I didn't pay anything.
So yeye kulingana na sheria, yule mtu anajua ni mwenye analipa, ndio uko right, but sasa unajua huyu anajua mwenye nyumba, yeye ajuange kama maybe vitu na on, so unafaa
Huyu anajua kolo.
Na wewe hujui, muulize,
umunderstand.
Amewahi kuona huku.
hujui?
Unajua story amenipea kitu saa ngapi? Hata ikanishow akani mimi aje.
Hujaijua?
Hujajua nini?
Ngoja mimi they came the two.
Mimi ni mtoto wa DCI, mimi ni mbaya.
Whoever paid najua ni Koro. Amenipea the whole story. Nikapigia Koro kama kuko hivyo, can you stand for the situation? That's what I did. Si nilikwambia just hold on niende kupata Koro.
Wewe ni mbaya. Kwanza asubuhi nilikupigia, uliniambia Kola aliniambia wewe ulipandisha mtoto juu.
Sawa.
Nilikupigia nikamwambia aje Collins alinikatia simu.
Ngoja. Ngoja. Unajua kamera ziko.
Wewe he said it.
Do you know the camera?
He said that. That's why I'm Then he's fucking a liar.
Do you know the camera? Si eti nilipita simu yako hapo.
He's a fucking fucking a liar.
So
Mnafaa mchome bwana. Pelekeni huko shago kwenu mchome huko akufe na huko bwana tumsahau. Ah,
But you know here we are disrupting wenye wanalala.
yeah. Hata he has done more than that.
No, hiyo ni right yake. Hauta.
No, King Master, sikiza nikwambie.
Wacha kuincite.
Wacha kuincite.
No, I'm not inciting.
Mwenye ako anajua.
I'm telling you.
No, no.
Ah, ngoja. Une teacher. Kama nataka kuongea mwacheni aongee.
Ni sawa, but sasa huyu
Yeah, it's right.
Sawa.
usimwekee huyu makosa kwa sababu client client huyu amejua ule Korondi alikodisha nyumba, hakujua story
Hakuna mwenye amemweka makosa. Mimi sijaongea na huyu. Nimemwekea makosa.
wewe alijua tumekuonyesha pamoja.
behind.
Muulize kama anadanganya.
Umekuwa ukiishi huko?
Si tulikuja kutafuta nyumba na Collins.
Walikuja wawili.
We came here together.
Kelele ni ya nini? Sasa pigeni kelele basi, sifungui.
Eh, tupige basi.
Piga, sifungui.
Tupige bwana, tutakupandisha huko juu. Imagine.
Ah, mimi am very innocent. Mimi am doing my work.
Yeah, so for you to get, you know,
You know, at some point he's right and you are also right. Unasikia? But now unajua
I don't have anything against him, by the way.
hawezi trespass ni ya hii property.
Yeah.
Unasikia?
Bila nilimwambia, nilimpigia nikamwambia baby, mimi nitakuja huku because before I came, I called you, baby, me I'm always straightforward person.
Mimi mimi She had told me the story yesterday.
Jana.
Jana. The whole story.
But from all along tangu Kola kuja huku unajua yeye.
Mimi akikuja she comes once, once, once.
Huyu alikuwa anakuja waziwazi.
Out of that najua nini? Ninajua ni zaidi yako.
As much as we understand the pain of this girl,
We should also understand kwa hii program.
yeah. Yeah.
I understand.
Na huyo
And I'm sorry, baby, but
Napigiwa tena mdosi
ona.
Alafu one thing, oh, nani, wacha nikwambie. You know this girl, vile nimemsikiza, nimemfuatilia live yote. This girl loves Kaolo. Shida ni kuna watu wanaingilia kati wanamuincite.
Hakuna mwenye Nani anamuincite?
Watu wa gani? Mimi ni mtu mkubwa bwana.
Useme ni nani?
Mimi ni mtu mkubwa, nikitaka kuenda kukulu huku naenda.
Si yeye alileta hiyo story peke yake. Nani
If I want to go and whatever.
Nani
Punguzeni kelele tafadhali, mimi hata siwajui. Punguzeni kelele sasa mali.
Ona, but honestly,
Mkitaka kuongea enda nje.
Honestly, Honestly, mimi sikukuja hapa kupigana, ni vile nilikuja.
Hivyo tu. Hivyo tu.
But that sikukuja kupigana, that's why I called you. Ningekuwa na kelele ningekuja nianze kubishana hapa nianze ku.
Lakini hebu sikiza hata mimi niongee.
That's why I came direct to you.
Ukanipigia nikakwambia ati sawa.
Mbona ulinipigia?
No, I have to follow the protocol.
Why?
Ngoja, ngoja. You have been
Alikwambia sasa piga kolo.
No, wewe huwezi niambia nimekucomplainia niko na shida, nimekuja, umeniacha nimekuja, alafu nafika hapo ndo unapigia ule mtu. No, that doesn't work like that. You could have called him when huko.
No.
Vile nilikwambia niko shida, unafaa umwambie. Sasa, not you wait until I'm here. Since nakupigia unifungulie, unaona no. Ati bwana wamenikuja watu wawili. Ona vile wamenivunja kucha. Look at me right now.
Wamekuja kucha hao watu.
Kwanza huyu ndo amenivunja hizi zote.
Unamgeuzia huyu.
No, why would I lie? I'm telling the truth.
Wewe ndio umekuja kucha. Huyu amekuja kucha.
Spirit, hebu ongea na Evans Obanji.
Mimi simsikii.
Usiongeleshe mtu yoyote hapa. Acha tu ongea.
Ah, King usikue mtu wa kuoni. We want peace bana.
Wacha tuongee na Evans. Evans wewe
Twende ati nje.
Haya, ama tuende kuongelea huko nje.
Ndio hiyo, ongea na yeye.
Evan,
Nani? Twende nje.
Hebu kidogo.
Haikuwa weird, ni pesa zangu, si ni pesa zangu. Kuna mtu alinisaidia kupata pesa. No, you are not gonna tell me how to deal with my money. I'm sorry. Pesa ni zangu. You gonna tell me what I'm gonna do with my money.
Hebu tokeni nje. Twende nje. Twende nje.
Mimi siendi.
Twende nje.
Siendi.
Wacha, Twende nje.
Nakaa huku. Wewe ni hivi.
Twendeni nje. Kwa heshima, twendeni nje. Twendeni nje.
Kwa nini?
Twendeni nje. Chicha.
Sawa.
Twende nje, siwajui. Hata kama itakuwa ni
King anaweza kuokolea hapa.
Ah, kidogo tu niongee na huyu jamaa kidogo. Tokeni tu niongee na yeye.